Usiku wa leo Bwana yuko pamoja nasi. Kuna hali katika hewa, lakini ndio hali halisi ya vita, na ushindi uko upande wetu, na ndio maana vinaitwa vita, kwamba silaha zetu sio za damu na mwili, bali zina uwezo katika Mungu na kuangusha ngome, kuangusha mawazo, kuangusha kila kilichoinuka. So kuna vitu vya kuangushwa na kuna mapambano ambayo tunakuwa ndani yake. Inakuwa si jambo linalotendeka lenyewe, lakini tunashukuru kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Tufungue Zaburi ya 35, Psalms chapter 35. Inasema, E Bwana, utete nao watetao nami, upigane nao wanaopigana nami. Tayari hapo inatuambia kuna vita tuko ndani yake. Na mtumishi wangu David, mtumishi wa Mungu David anaitisha msaada kwa Mungu ili Mungu aingilie kati apigane na wale wanaopigana nao. Sisi wakati huu hatuangalii binadamu wala hatuoni adui wa kibinadamu, maanake tumeambiwa wale tunaopigana nao ni katika ulimwengu wa roho, na hao ndio wanaopigana nasi. Kwa hiyo tunawaitia Mungu hao ambao wanaopigana nasi ili Mungu apate kuwashughulikia kwa jina lake. So pigana nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe na mkuki wapige wanaonifuatia, uiambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. David alikuwa amepitia kipindi cha kuwindwa na adui zake kila wakati. Kwa hiyo msaada wake ukawa ni kwa Mungu tu. Kipindi kile Sauli anamwinda, ikawa anaenda kujificha na anaomba tu Mungu amsaidie ashughulike na wale ambao wanaowinda roho yake. Nasi wakati huu ukiokoka tu, maadui zetu ni wale tumeambiwa falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hao ndio tunapigana nao. Hawakuachii nafasi hata kidogo, hawakuachii nafasi, hawafurahi ukiwa na amani. Wanasumbua jamii, wanasumbua ndoa, wanasumbua kanisa, wanavuruga kila mahali ambapo anataka kukaa vizuri. Na hata wakati ambapo kunapokuwa na hali fulani za kiafya, mashambulizi hayo yanakuwa ni hayo, lakini hao ndio wanaotupiga vita, na sisi tunaitana Baba yetu kutoka mbinguni ili Mungu ashughulike nao, ili kwamba nguvu za Mungu ziweze kutenda kazi. Kwa hiyo inasema waaibishe, verse 4, waaibishe, wafedheheshe wanaoitafuta nafsi yangu. Shetani amekuja kuiba, kuua na kuharibu. Anataka kuua nafsi yangu, anataka kuua nafsi yako, anataka kusambaratisha, na yeye ni muuaji. Akipata nafasi, lengo lake sio lingine, ni kuiba auwe na aharibu. Akiharibu anafurahi. Sasa inasema watu hao Bwana waaibishe, wafedheheshe wanaotafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mapepo, majeshi wakuu na wakuu wa giza hili na wafalme na mamlaka zile huwa zinatengeneza matukio, zinatengeneza mambo ili kuweza kumsumbua Mkristo, ili kuweza kusumbua wewe mteule wa Bwana usiweze kusonga mbele. Anaunda uharibifu, lakini siri ya mteule wa Bwana ni kuitana mbinguni, mahali msaada wake unapopatikana. Wewe wawe kama makapi. Anaongea juu ya adui zake, amewakasirikia vile wanavyomwinda, vile wanavyomwangaisha, wafadhaishe Mungu. Unakumbuka jinsi ambavyo Wamisri walifadhaishwa na Mungu. Haianzi leo kwamba David anaomba hivyo. Mungu anajua kushughulikia adui zetu. Wakati ule wa Misri wanawafuatilia wana wa Israeli, Mungu aliwafadhaisha wakati walipokaa kama wanakaribia wana wa Israeli. Mungu akatia magurudumu yao uzito. Kule kulikuwa ni kufadhaishwa. Angalia hata zile tauni 10 ama tauni zile zote ambazo vyura, vumbi, chawa, yote ni kuwafadhaisha maadui ambao waliwasumbua, waliwatesa taifa la Mungu, taifa takatifu la Mungu. Wana wa Israeli wako katika mateso mikononi mwao, na Mungu anawafadhaisha, anageuza maji kuwa damu, anafanya haya na yale. Hata wakati ambapo Mungu ametuma malaika waharibifu akaua wale ma firstborn, na wakawaachilia Waisraeli, wakaanza safari yao, wakaondoka na kwenda. Ilifika wakati wakaanza kuwafuatilia tena. Walipowafuatilia, Mungu akang'oa magurudumu yale, yakaenda kwa shida, wakafadhaishwa. Kuna kipindi adui huwa anafadhaishwa kwa ajili yetu. Uzuri ni kwamba Mungu mwenyewe akichukua usukani utapenda. Huwa ni mchungu sana anapoona watoto wake wakiteswa. So usiku wa leo thimu yetu ilikuwa ni kwamba ule wavu ambao adui ameutengeneza. Tutaendelea kuona pale thimu yetu ya mkesha wa siku ya leo. David anaendelea kusema jinsi adui zake wafanywe, wamemhangaisha, ameudhika, amekasirika. Njia yao, verse 6, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Hao ni maadui. Unapoomba juu ya mashetani ambao wakikupatia nafasi hivi wanakuhangaisha, hao nao ukiwa spot mahali, piga kombora, lipua bila huruma, kwa sababu nao wakikupata mambo yao si mazuri hivyo kwetu. Kwa hiyo tunapambana na anga. Tunapokuja kwa mkesha kama hii, vita ni vikali. Unasikia uzito mwingi, unasikia kama kichwa sijui kiko namna gani. Vyote ni vita hivyo, huendi. Shetani anang'ang'ana, huendi. Wachawi nao wametumika, wanajua katika anga hii, katika eneo hili Wakristo wanawatatiza. Kwa hivyo wanaketi kwenye vikao, wanahakikisha kwamba makanisa yote yamelala usingizi, na lile kanisa ambalo linakaa kuamka, nyinyi ambao mmekusudia kuja kuamka, anawatia usingizi, anawatia uzito, anawatia uchovu. Watu kama usio wa kuacha, kwa sababu wanatuzuilia maendeleo, wanatia wengine magonjwa, wanaokosesha wengine nafasi. Mpendwa mmoja aliniambia kipindi kile kilichopita, amejitayarisha kabisa ili aweze kuja, lakini akajiwekelea na kujiwekelea ndo akalala kabisa, akiweza kuja mkesha. Alijua ibilisi ya kwamba huyu akifika kanisani makombora yale yanaenda kutupa kwangu yanatutia hasara, kwa hiyo piga yeye usingizi. Na akalala na kosa kuja, akaamka masaa akiwa ameenda, akasikia kuhuzunika. Hao sio watu wa kuspea, ni wasumbufu. Wanapotuzuia kuomba, wanazuia breakthrough zetu, wanazuia sisi tusipate maendeleo. Sasa hiyo ndio kazi wanayoifanya, na sisi tunaomba kinyume chao. Njia yao iwe utelezi, wanapokuja njia yao iwe giza na utelezi. Mashetani wanapotumwa kutoka kwenye vikao vya kichawi, wakitumwa, nenda kwa mchungaji fulani, nenda kwa mama fulani, nenda kwa mzee fulani, njia yao iwe giza na utelezi. Wakijaribu kuja hivi hawaoni vizuri, wakijaribu kuja hivi wanateleza. Na ndivyo inavyotokea. Majenti wa giza wakitumwa kwa nyumba yako, wanaona utelezi, wanaona shida, waoni ile nyumba. Njia yao inakuwa giza na tena inakuwa njia ya utelezi, huku malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu, verse 7 inasema, maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu. Mchawi anakuloga bila sababu, hujamfanya chochote, anakuroga bila sababu, anakufuatilia bila sababu, anafuatilia maisha yako bila sababu. Verse 7 inasema ni bila sababu mambo haya yanafanywa. Wavu unategwa, unategwa tu. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Maandiko yanasema nini? Bila sababu. Shetani hakuadhibu kwa chochote, lakini anakufuatilia bila sababu, kwa sababu anataka usiweze kufaulu. Bila sababu Amenichimbia shimo nafsi yangu. Verse 8, uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu aliyouficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. That is where we say back to the sender, ya kwamba shimo, mwimbaji akasema shimo ulilonichimbia umeingia mwenyewe. Tunaiona katika Biblia pia, wakati ambapo Mordekai kitanzi kilitengenezwa na Haman, Hamani akaingia mwenyewe. Mmoja akauliza katika Bible study mojawapo, je, ni sawa kuomba back to the sender? Ni sawa kuomba hilo kitu back to the sender? Ni sawa kabisa kulingana na maandiko ya kwamba whatever you throw unto me I reverse it, I bring it back to you. Kwa kwamba ule moto ulionitupia na kutupia wewe ukuchome wewe. Hapa Biblia inazungumza na ni maandiko haya yanasema ya kwamba ule wavu ulionifichia ukunase wewe mwenyewe. Kwa hiyo mbinu zile alizotega nazo Ibilisi ziwanase wao wenyewe. Mapepo wachawi wanapokaa wakitega mitego iwanase wenyewe, wakitega magonjwa yawashike wenyewe. Tamu sana hii iko katika maandiko. Usione shida usiku wa leo ya kwamba tunarudishia adui visahani vyake, tunairudishia, tunashika mishale tunarudisha, tunairudisha. Ule mkuki ulikuwa uingie kwa sumu, sumu ile imwendee yeye mwenyewe. David anaomba, anasema bila sababu ananitegea mitego hii, uharibifu na umpate kwa ghafla, na waovu na wavu alioficha umnase yeye mwenyewe, kwa uharibifu aanguke ndani yake. Alafu ikitendeka hivyo, na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia uokovu wake. Ikifika hapo nitalala salama, nitafurahia vile Bwana amenipigania, nitafurahia vile Mungu amenipigania, nimesaidiwa, nimeshinda. Magonjwa yale yalikuwa ingie kwa nyumba yangu yamemrudia mwenyewe. Magonjwa yale yalikuwa ametumwa kutoka kuzimu, tunayarudisha huko, yawakamate wenyewe mwenyewe. Mashimo na uzito wa akili warudie wao wenyewe. Kila mshale unaotupa, kila kombora linalotupwa, tunarudisha back to the sender. Shimo lile alilochimba aingie mwenyewe. Hamani amekuchimbia shimo wewe Mordekai, lakini kitanzi kile alichokutegea aning'inie mwenyewe. Kipimo kile cha sumu alichokupimia akinywe mwenyewe adui. Usiku wa leo thimu wetu ni kurudisha back to the sender. Adui anahangaisha mno, adui anawawinda wa Kristo, adui anatega mitego kwa ajili ya Kristo. Tunatangaza usiku wa leo ile mitego iwashike wao wenyewe. Mashimo yale ambayo Ibilisi anachimbia, unatembea tu unajipata unaingia kwa mashimo, unaingia tu unashindwa leo kuna nini, mivisirani tu vimewekwa wekwa, unashika hiki kinaanguka, unashika hiki mara unachomeka, yani frustration zote tunakusanya, tunarudisha kichwani kwa yule aliyetuma. Mkristo anaweza kuangalia hivi aseme, maombi hai gani hayo unayoomba? Lakini tumeipata kwa Biblia. David mtumishi wa Mungu, a man after God's own heart, anaomba maombi haya. Anasema wadui wamenihangaisha hivi, dadi, shughulika na wao, teta na wale wanaoteta nami. Shimo lile wamenichimba kwa ajili yangu, shimo lile wamechimbia nafsi yangu, watumbukie wenyewe. Wavu ule walionifichia wanase wao wenyewe. Usiku wa leo juhudi zote ambazo wachawi wanafanya ziwanase wenyewe. Lile shimo wanalochimba liwanase wenyewe. Lile giza wanaloliandaa walitembelee wenyewe. Ule utelezi wanaoutayarisha wao uteleze wao wenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo usiku wa leo tumtazame adui jinsi ambavyo anatenda, jinsi ambavyo amefanya, jinsi ambavyo anang'ana, na sisi tunashika hiyo tunamrudishia. Tunarudisha. Wakati mwingine tunaona vijana wale wanatupiwa tear gas na ikitupwa wanachukua wanarudishia yule aliyemtupia, kwa sababu wanataka hiyo tear gas ikule wewe mwenyewe. Sisi katika ulimwengu wa roho pia tunakasirika na wewe adui, tunakasirika na wewe adui, tunaitana kutoka mbinguni na kusema ya kwamba mitego yote umetegea watoto wetu waingie wenu. Wachawi wanaenda, wachawi wanaenda kwa vikao, Na wanafanya nini? Wanasema nataka akili ya yule mtoto ibadilishwe iwekwe kwa mtoto wangu, nataka yule aanguke wangu apite. Nyota ni destiny hizo, wanaiba destiny, wanakuangalia, wanachukua destiny ya mtoto yule, anabadilisha, anasema unakuta mtu ameenda akasema nataka mtoto wangu apate kufaulu, awe destiny nzuri. Inachukuliwa destiny ya yule ambaye yuko sawa, kazi za wachawi. Na lakini kuanguka kule ambako wanataka tuanguke, waanguke wao kwa jina la Yesu. Usiku wa leo tuko hapa kurudisha, kwa sababu ndivyo Daudi alivyoomba ya kwamba ule wavu walionifichia uwanase wenyewe. Usiku wa leo ingia katika ulimwengu wa roho, yale makusudio ambao wachawi wako nayo iwanase wenyewe, yale mashimo wanaochimbia Wakristo watumbukiwe wenyewe. Mordekai alikuwa Mkristo, Mordekai alikuwa mteule wa Mungu. Adui Hamani akatengeneza kitanzi cha kumning'iniza. Ahimidiwe Bwana alipizaye kisasi, aliyesema back to the sender, aliyekiandaa kitanzi akaning'inia mwenyewe. Hamani akakining'inia, akakitumia kitanzi alichokiandalia mteule wa Bwana. Usiku wa leo waliokuandalia kitanzi waingie wenyewe kwa jina la Yesu. Usiku wa leo waliokuandalia shimo walitumbukie wenyewe kwa jina la Yesu. Usiku wa leo wale walioandaa wavu wanase wao wenyewe kwa jina la Yesu. Waliotega mitego iwakamate wenyewe. Tunarudisha usiku wa leo. Hiyo ndio hali tuko nayo usiku wa leo kwa jina la Yesu, kwa sababu tumepewa nafasi, tumepewa nafasi, tumepewa mamlaka, tumepewa na nguvu, na tunaenda kufanya kazi kwa jina la Yesu. Amefunga ndugu zetu, vile vifungo amefunga navyo, wale maajenti ambao wanatumwa kawafungeni ndugu za huyu, tunafungua vile vifungo na baada ya kuvifungua kwa ndugu zetu tunawatupia ziwafunge wao wenyewe kwa jina la Yesu. Tazama wale ambao waliweza kumtupa Danieli katika tundu la simba, wakidhani ya kwamba Danieli angeliwa na simba. Danieli akawa mzima, Mungu akamlinda. Danieli alipotoka, wale waliomtupa wakatupwa ndani, wakadakwa kabla ya kufika chini. Simba wale waliokusudia wakukule wewe, wakule adui wako. Simba wale ulionitumbukiza wanikule mimi, badala yako watakula wewe. Because tunasema back to the sender. So David anasema, anaomba ya kwamba watembee katika njia ya giza na wewe katika utelezi, bila sababu. Bila sababu wametengeneza wavu, wanasa mimi sijawafanya kitu. David anaongea hivyo bila sababu, wamechimba mashimo kunitumbukiza mimi, lakini wakumbwe na uharibifu wa ghafla. Makusudi yako katika dunia tunapoishi, wanakusagia meno, wanaandaa wavu, wanafanya mambo mengi yasiyofaa kwa ajili yako bila sababu, lakini tunasimama kwa jina la Yesu na mamlaka tulio nayo. Sasa hivi hatufanyi mambo mengi, tunashika na kufunga sisi wenyewe kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu katupatia amri. Yesu katupatia amri. David kipindi hicho alikuwa anaomba, sisi tunachukua mamlaka na kuamuru virudi. Tunaamuru vinarudi, mamlaka tuko nayo. Makombora yale yanayorushwa kutoka kwa adui, na sisi tunakutana nayo katika hewani, tunayapukutishia chini kwa jina la Yesu, na inakuwa adui hawezi kutufikia. Usiku wa leo tunajua tunapitia mambo mengi. Unapitia uzito katika roho yako, unasikia safari imekuwa nzito, unasikia kuchoka, unasikia usiombe, unasikia usisome neno la Mungu, unasikia ni kama uko mgonjwa. Ukisema nataka kufunga leo, unapata uzito ambao unakufanya unaahirisha. Hivyo vyote ni vita. Au wote wanaotukosesha, wanaotufanya miujiza yetu ichelewe, hao ndio tunapiga. Na silaha wanazozitumia dhidi yetu ziwakamate wao kwa jina la Yesu. Wakumbwe na uharibifu wa ghafla, wachawi waangukiwe na uharibifu wa ghafla, waganga wa kienyeji wanaopelekea hoja za wateule wa Bwana, wanaopelekea hoja zaidi ya watu walio innocent. Tunaachilia makombora, tunaachilia makombora kwenye vilinge vyao, tunaachilia makombora kwenye madhabahu yao. Uharibifu waje kwa ghafla. Verse 8 nasema uharibifu na umpate kwa ghafla, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Adui wetu sio binadamu, Adui wetu ni shetani, adui yetu ni mapepo, adui yetu ni wachawi, wale wanaotumika kusababisha, wanaosababisha machungu, tunayarudisha leo usiku wa leo kwa jina la Yesu. Uchungu waliokusudia tuupate sisi, uwapate wao kwa jina la Yesu. Shimo lile waliokusudia tutumbukie, watumbukie wao. Aibu waliokusudia tuipate, tunairudisha waipate wao kwa jina la Yesu. Waliotaka kutuzuia tusisonge mbele, wao wakwame kwa jina la Yesu. Haya ninayosema kwa sababu yameandikwa kwenye kitabu, kwenye Biblia hii, Zaburi ya 35. Na David anasema ukishanifanyia adui zangu hivyo, moyo wangu utatulia. Inasema ndipo moyo wangu. Verse 9 inasema baada ya uharibifu kumkumba adui design hiyo, na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Baada ya adui kuwekwa mahali pake, baada ya mchawi kuaibika, moyo wangu unafurahia Bwana. Moyo wangu utakufurahia Bwana, nafsi yangu itakufurahia Bwana na itauona wokovu. Inasema na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kuushangilia wokovu wake. Tunakuja hapa tunasifu Mungu, tunasema tumeshinda, tunasema nalimuita Bwana naye akanisikia. Kwa hivyo wapendwa, usiku wa leo tumekuja tushambulie adui. Amehangaisha, anahangaisha nafsi za wateule wa Bwana, inafanya watu wanakuwa baridi. Kanisa la Bwana linaenda kwa shida kwa sababu ya kusababisha ya sababu ambazo Ibilisi anafanya, anafuatilia. David akasema wale wanaonifuatilia, walionifuatilia kutana nao. Tunataka tuombee wapendwa wakati huu, tuwaombee. Adui amewakamata wazee, vile vifungo viwafunge wao, gereza zile ziwafunge wao, mikatale ile iwafunge wao, nira zile zilizowekwa shingoni ziwafunge wao, na pingu zile zimewekwa katika mikono ziwafunge, magereza yale ambao wapendwa wamewekwa ndani ziwafunge wao. Tunawatoa tukiwafungia. Angalia jinsi ambavyo wakati wa Danieli ilifanyika. Danieli akatolewa, waliomwingiza wakaingizwa ndani. Ndivyo inavyofanyika. Simba wale uliotaka wanile mimi, wakukule wewe kwa jina la Yesu. Adui ameandaa simba atafune wewe. Adui anaandaa simba atafune. Adui anaandaa moto kwa sababu tu unamwabudu Mungu. Mfalme Nebukadneza akaandaa moto kuwateketeza wale watatu. Kisa na maana mnamwabudu Mungu na kasirika, hamjakosea kitu, lakini hamjatukosea, hamjatunyanyasa mahali, lakini kwa kuwa mnaabudu Mungu wa kweli, imewapasa nyinyi adhabu. Kwa hivyo natengeneza tanuru ya moto niwatumbukize nyinyi. Inasemekana waliomtumbukiza walilambwa na huo moto, hawakuweza kupona. Moto ule uliokusudia kunitumbukiza mimi, adui atumbukie yeye, shetani na majenti zake. Moto ule aliokusudia sisi kwenda, aendelee na majenti zake, sisi tupate kupona kwa jina la Yesu. Magonjwa yale aliyokusudia kutuma katika jamii zetu, yawarudie wao kwa jina la Yesu, yawakamate wao kwa jina la Yesu. Na haya ni makusudi ya Mungu, maana imeandikwa. David akayaomba maombi haya. Kwa hiyo usiku wa leo turudishe, tunasema back to the sender. Tunaomba wakati huu, tunainukia adui. Kusanya, rudisha kwa mwenyewe. Kusanya, rudisha kwa mwenyewe. Kusanya, rudisha kwa mwenyewe. Kuna vitu ibilisi anaviachilia, rudisha kwa mrudishie mwenyewe, atumbukie mwenyewe. Let him feel the darkness. Let them, kama ni kichwa, kama ni uzito, alale yeye. Kama ni usingizi anakuletea, alale yeye. Kama ni uchovu anakuletea, achoke yeye. Kama ni uchafu na matope anayokurushia, alo yeye matope. Mvua ile na baridi anayotaka utetemeke, apatikane na hiyo uharibifu wajeko, umjie kwa ghafla yule adui wako. Kwa jina la Yesu tumepewa mamlaka, tuna declare mambo na yafanyika, tunayaamuru iwe, tunaamuru iwe, tunaongea iwe na inakuwa. Ukiona baa imekaa mahali hapastahili, funga hiyo. Yesu Kristo aliutazama mtini akakosa tunda na akaulaani ukakauka papo hapo. Na sisi tumepewa mamlaka hayo. Na tunafunga vitu hizo na tunavikataa kwa sababu ni vya adui. Vile vinavyozuia ibada ya Mungu kuendelea, We rise against that. Wakati shetani anainua madhabahu yake yapingane na kukua kwa kazi ya Mungu, sisi tunaangusha ule mwanguko anaotuwazia sisi, tunamtupia yeye, anaanguka yeye na falme zake, na nafsi zetu zitamfurahia Bwana na tutasema tunafurahia wokovu wa Bwana. Kwa hiyo usiku wa leo Mungu yuko pamoja nasi, shetani asifaulu katika maisha yetu kwa namna yoyote, bali sisi tuweze kusonga mbele. Anguko lile alilofikiria anaweza kuangusha mteule wa Bwana, aanguke yeye, tumtazame jinsi alivyoanguka na jinsi alivyoshindwa na jinsi ambavyo alivyofeli, na sisi watoto wa Mungu tumeweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo.